Lakini jambo jingine ambalo nawanasihi dada zangu katika imani, iyaki wattalaq, tahadhari tahadhari na wepesi wa kuomba talaka. Talaka kweli ni suluhisho limewekwa na Uislamu. Wakati mwingine maisha yanahitajia talaka. Kuna wakati watu wanaishi na maisha yanakwenda ndivyo sivyo, hakuna maelewano wala masikizano, wanajikuta huyo mume na mke hawaendani, wamekutana tu kama ajali, lakini wakiangaliana hawaendani. Nyumba zina migogoro, hakuna upendo, hakuna masikizano. Inafikia mahali usalama wa watu hawa ni kuachana, na ndio maana sheria ya Kiislamu imeweka at-talaq. Sisi katika Uislamu bwana, imsakun bima'rufin ni kushikamana kwa wema, au tasrihun biihsan, au kuachana kwa wema ikiwa hakuna budi. Katika Uislamu hakuna ndoa ndoana, hakuna talaka. Zipo na khulu zipo, lakini sio za kuchezea. Kwa hivyo wakati mwingine talaka, maslahi ya watu yanasimamia kwenye talaka, na hilo jambo linafahamika, na Allah subhanahu wa ta'ala hupitisha fadhila yake akamsaidia kila mtu katika wanandoa kwa namna yake, tena baada ya kuachana, kama Allah alivyosema hayo katika suratul Nisa, wa in yatafarraqa yughni Allahu kullam min sa'atihi wa kana Allahu wasi'an hakima. Na ikiwa watafarikiana huyo mke na mume, Allah atamtosheleza kila mmoja kwa wasaa wake. Huenda Allah akaleta neema kwa wanandoa baada ya kuachana, kila mmoja akaneemeshwa. Pengine walivyokuwa pamoja mambo hayaendi, hakuna maelewano, hakuna mapenzi, hakuna maendeleo, lakini walipoachana Allah akamfadhilisha na kumtosheleza kila mmoja. Mke akampata mume mwingine, ikawa anampenda zaidi, anamhudumia zaidi, mambo yakaenda, akafurahia ndoa. Na huyu mume naye baada ya kuacha akampata mke mwingine, ikawa ndio barabara, ndio taipu yake, wakapendana, wakaendana, maisha yakaenda. Qur'ani imesema hayo, ikiwa watatengana mke na mume kwa sababu ya talaka, Allah humtosheleza kila mmoja kwa wasaa wake. Na Allah subhanahu wa ta'ala amekuwa ni mkunjufu wa fadhila zake, ni mwenye hikma ya kujua hali za waja wake.